Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo nataka tuangalie ndoto hii ambayo itaweza kutusaidia ili tuweze kuelewa au maono. Ukiona maono haya au ndoto hizi tatu, basi jua unamilikiwa na mapepo au na mashetani. Kwa ni wakati wako wa kufanya deliverance, na deliverance asilimia kubwa ni kukaa katika amri na sheria ya Bwana, kukaa katika neno lake, lakini pia kufanya yale yanayompendeza na kuepuka na giza au na matendo ya giza. Ndoto ya kwanza ni ndoto upo makaburini mara kwa mara. Ukiwa unaona upo makaburini mara kwa mara, basi ni roho ya mashetani, roho ya mapepo, ina maana inatawala kwenye maisha yako au familia yako au uzao wako. Muda mwingine unaweza kujiona upo maeneo ya kaburini, labda upo unanyonyesha au umepiga magoti kaburini, au unaweza ushangae upo kaburini na unashangaa upo na kitanda na chandarua. Ina maana hiyo inaonyesha kwamba maisha yako yametekwa. Kama we si mchawi, basi kuna mtu amekuteka anayekupeleka kwenye maisha ya giza na ya uchawi. Lakini mbili ni ndoto unafanya mapenzi mara kwa mara ndotoni. Wengine wanafanya madhabahuni, wengine wanafanya na watumishi, wengine wanafanya na ndugu zao wa damu, wengine wanafanya na waume zao na wake zao kwenye ulimwengu wa roho. Hayo yote yanaonyesha ni ishara kwamba roho za mashetani na mapepo zipo zinakumiliki. Wengine wanafanya na wazazi wao, wengine wanafanya na wakwe zao. Hayo yote ni mashetani na mapepo yanayotawala maisha yako. Tatu ni ndoto unajiumiza au unajikata. Unaona kwenye ulimwengu wa roho unafanya kitendo cha kujiumiza, labda unavuta sigara, muda mwingine unajikata kwa kisu, unajichoma. Kwenye ulimwengu wa roho unajitumbukiza kwenye moto au unajiangusha kwenye kitu ambacho kinadhuru. Hizo zote ni ishara za kumilikiwa na mapepo. Tunaona yule ambaye aliweza kumwendea Yesu Kristo aliyekuwa akijikata, amefunga minyororo, akawa amekata, lakini akaenda polini. Wengine walikuwa wanajidondosha kwenye maji, wengine walikuwa wanajiweka kwenye moto, aina fulani fulani zaidi ya mapepo kwenye ulimwengu wa roho. Tumekuwa tukiona Yesu mwenyewe amekuwa akituonesha kwenye vitabu vyake cha Luka, Injili ya Luka, tunaona Injili ya Mathayo, Marko, tunaona mapepo yalipowakamata, wengine walikuwa wakijitupa, wengine wakijiweka kwenye moto, wengine walikuwa wakijikata. Hivyo vyote ni ishara ya kumilikiwa na mapepo. Sasa unapoona hayo, usikubali kuendelea kuwa mhanga. Ni wakati wako wa kusimama na Bwana. Mungu anakuonesha hayo kwa nini? Mungu hakuoneshi ndoto kwa ajili ya kukufurahisha. Anakuonesha ndoto ili ujue ni wapi umejikwaa, ili uweze kutubu dhambi zako na kumrejea Mungu. Lakini pia Mungu anaweza kukuonesha ndoto ili aoneshe baraka zilizo mbele yako, kwa hiyo usije ukaleta mchezo, uzidi kupambana na kujituma. Lakini pia Mungu anaweza kukuonesha ndoto kwa ajili ya kukuonya usifanye kitu fulani ambacho huenda kitaleta madhara. Kumbuka Mungu anatupenda na anatuwazia mema, ndio maana hata kama ufanye jambo baya yeye atakuonya, ukifanya jambo zuri atakubariki. Lakini ukifanya jambo ambalo labda au akiwa na jambo analotaka kukufunulia juu ya hatima yako pia atakuonyesha. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zidi kukaa kwenye neno sana, zidi kuomba sana, zidi kujitakasa sana, na zidi kuwasaidia wahitaji sana, na zidi kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Weka hazina mbinguni ambako hakuna nondo, mchwa wala wevi hawavunji wakaiba. Ukijiwekea hazina duniani, vya duniani vitapita. Ndio maana kuna watu walikuja walikuwa na utajiri lakini vyote wameacha. Ulikuja huna kitu, utaondoka bila kitu. Kwa hiyo tafakari juu ya hilo na anza kuweka hazina kwenye ufalme wa mbinguni. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.